Nimewaita hapa kama mnavyojua, yule kijana ambaye mnamuita Mwandu alienda kinyume na mimi. Sasa basi, nahitaji giza la leo asilione mara moja. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Futikeni, ondokeni hapa.
Naomba unisaidie bwana.
Ila wewe Kinyonga, una matatizo si ndio? Nimeshakwambia ondoka. Wewe vipi wewe? Ah.
Basi kwa sababu umesema niondoke na siwezi kung'ang'ania.
Pumbavu sana.
Wewe ukisema unifukuze. Ila sasa ndugu yangu, mimi naona tu ungenisaidia. Umeona bwana?
Nikusaidie kitu gani?
Kwa nini unanifukuza? Mbona wanadamu hamna utu nyie? Eh?
Ila wewe unanitafutia matatizo. Niingie mkenge si ndio?
Panga hilo sasa, panga hilo.
Ah, hata kama achana panga, ngoja niweke hapa karibu yako. Wewe hebu fuata begi lako, sijui nini. Toka zako hapa.
Basi bwana, isiyo kesi.
Ondoka bana. Na niletea kelele za kazi gani?
Isiyo kesi bwana.
Pumbavu sana. Kisha mtu anakustiri usiku bana huko, pumbavu kabisa.
Haya bwana, mimi ngoja niende tu, haina shida.
Ondoka. Unapiga kelele hapa. Tena ukigundua niko hapa, huko hapa mimi unasema tatizo si ndio?
Mimi ngoja niende.
Chakula chenyewe cha shida huko kijijini. Hebu ondoka zako bana, pumbavu kabisa.
Unanifukuza tu. Hujui kwamba hata wewe unaweza kupata shida yetu. Nini sasa? Mbona anza wewe tena?
Kuna hatari ndugu yangu.
Hatari gani?
Wewe, mimi hata niondoke mwanangu. Wewe.
Uondoke. Wewe unanifukuza naona naondoka unaenda wapi sasa?
Kuna hatari inakuja.
Hatari gani?
Wewe.
Hivi rafiki yangu umeshaanza vita bwana.
Mimi nakimbia.
Unaniachia mji au?
Mimi nakimbia, kuna hatari inakuja nikwambia wewe.
Wewe.
Umekiuka amri ya chifu. Tulikupa onyo mara ya kwanza lakini hukusikia. Sasa leo tunakuja kukumaliza.
Namba
Kwani je mnahitaji nini?
Nataka ukijue tulichokifuata hapa sasa hivi.
Ndugu yangu, hii kijiji kina wachawi sana.
Nilikwambia Kinyonga. Hiki kijiji utanisababisha matatizo ndugu yangu. Da.
Ila usijali, usiwe na wasiwasi, sawa?
Wasiwasi gani sasa?
Ukiwa na mimi haina shida.
Wachawi wananitokea mbele yangu ndugu yangu. Da.
Haya, haina shida, shakusaidia. Kwani wamekuua? Si wameshaondoka?
Haya sawa, asante.
Haya, mimi ngoja niendelee na safari yangu sasa.
Kwanza mimi nakushukuru. Ngoja wasikia. Wasikia Kinyonga. Wewe baki tu hapa hapa ndugu yangu. Baki tu hapa. Ndugu yangu, jisikie kabisa uko nyumbani.
Sasa rafiki yangu, sikiliza, mimi ngoja nirudi. Umeona? Kama ni msaada umenisaidia.
Bwana wewe.
Kwa hiyo ngoja nirudi mimi. Sawa.
Kwanza siamini. Wewe kumbe una nguvu. Unasikia? Wewe ni mtu mzuri bwana, nimeamini. Bwana leo ubaki tu uishi na mimi hapa.
Kwa hiyo leo nimekuwa mtu mzuri au sio?
Unajua bwana, nikwambie bwana. Mungu akiamua kukutenda kwanza nikushukuru kwanza kwa msaada wako bwana, nakushukuru sana. Wewe wachawi wangeniua. Bwana wewe endelea kubaki hapa hapa.
Sasa rafiki yangu, sikiliza nikwambie. Mimi ndio nikushukuru kwa sababu umenistiri toka jana mpaka sasa. Na kwa sababu umesema nitoke, haina shida.
Na sasa
Hili leo tokea hapa, raha wachawi kukufuata wewe, hawawezi kukufuata tena. Umeona?
Wewe.
Kwa hiyo wewe usijali, mimi ngoja nirudi nyumbani.
Unasikia? Wewe endelea tu kubaki hapa hapa ndugu yangu.
Hebu subiri kwanza nikwambie. Naomba begi langu.
Unasikia? Wewe jisikie wewe tumeishi tangu utotoni. Wewe tangu tunaishi tunakuwa watoto tunacheza wote, ukapotelea mjini. Sasa ndugu yangu, baki tu hapa hapa kijijini.
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Hebu naachia begi langu.
Wewe kama ndugu yangu bwana, nakuomba tafadhali.
Hebu sikiliza nikwambie. Wewe umeshanisaidia, sawa? Wewe umeshanifukuza. Umenisaidia na umenifukuza. Kwa hiyo mimi nasema asante kwa msaada wako.
Bana wewe, samee.
Kwa hiyo acha mimi niende.
Samee yote yaliyopita ndugu yangu Kinyonga. Nakuomba niko chini kwenye miguu yako ndugu yangu.
Hebu tulia bana.
Ngoja, unasikia Kinyonga?
Yeye wana
Wewe utaishi kwa amani kabisa kwenye hii mji. Wasikia? Rudisha ndani mizigo, rudisha ndani mzigo ndugu yangu.
Hebu niache bana.
Kinyonga, leo hii haya basi.
Wewe umeshanifukuza, unataka nibaki hapa ili iweje?
Samee yote yaliyopita ndugu yangu, rudi ndani tuishi wote.
Kisa nini cha kunifanya mimi nibaki hapa tena? Wewe umeshanifukuza.
Jisikia amani ndugu yangu na wewe. Mbona kwa mbishi sasa na wewe?
Hebu tulia bana.
Unasikia? Rudi ndani.
Sikiliza nikwambie.
Tafadhali nakuomba.
Sikiliza nikwambie. Wanadamu wa sasa hivi mnakuwa hamna utu wowote ule. Huwezi kujua mtu unayeacha kumsaidia kwamba yeye mbeleni atakusaidia nini. Umeona bwana?
Kinyonga. Ni kwa
Kwa hiyo niache mimi niende.
Kinyonga, kwa kilicho nilichokiona leo ndugu yangu. Naomba usiondoke ndugu yangu, tafadhali. Tafadhali niko chini ya miguu yako ndugu yangu. Nakuomba. Usiondoke, baki hapa hapa tu. Utaishi kwa amani. Ishi hapa hapa na mimi. Na tafadhali nakuomba ndugu yangu, nakuomba uishi na mimi. Ishi hapa hapa, tutaishi wote kwa furaha kabisa.
Basi kwa sababu umeamua hivyo basi ngoja mimi niache tu.
Jisikie.
Ila sasa nikufundishe kitu kimoja. Hata Biblia inasema unaweza ukamfukuza mtu kumbe umemfukuza malaika. Huwezi kujua kile yule mtu ambaye unaacha kumsaidia kwamba yeye atakusaidia kitu gani. Sawa? Kwa hiyo usije ukawa unafukuza fukuza watu ovyo unaacha kuwasaidia. Huwezi kujua msaada wako ni nini.
Tatizo chifu wetu ndio tatizo. Basi sasa kwa kuwa tumeshayamaliza.
Kwa hiyo umenikaribisha.
Wewe karibu sana nyumbani.
Niwe huru sasa hivi.
Hapa yani wewe hapa ni kwako, ni kwako.
Na mimi hiyo chifu wenu mimi simuogopi.
Fanya lolote. Kwanza unga ulikuwa umeisha, nilikuwa nataka niandae kiporo hapa.
Basi anaandaa hayo mazaki hapo unayotengeneza hapo ndio.
Wewe ingia wewe, endelea kupumzika kwa amani.
Asante sana rafiki yangu.
Kwanza wewe nishukuru sana.
Asante sana.
Bana nikufungia mlango kabisa.
Usinifungie sasa, natoka kidogo.
Kumekucha kweli. Yani Mungu huyu ajabu. Amenisaidia huyu ndugu yangu. Safi kabisa. Niandae kiporo sasa.
Kule. Njoo. Kaza miguu. Wai. Wewe kazi yako ni kula tu. Hata kutembea unashindwa. Kaa hapo. Taarifa.
Mkuu, yule mgeni aliyekuja tumejitahidi kupambana naye, lakini ana nguvu sana mkuu.
Hebu rudia, unasema
Yule mgeni ana nguvu sana mkuu.
ana nguvu gani za kukushinda mpaka wewe? Nimekupa nguvu kiasi gani?
Mkuu, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu lakini nimeshindwa mkuu.
Mnaleta uzembe?
Hapana mkuu.
Nimewapa nguvu za kufanya nini? Kijana mdogo mimi nikimwangalia ni mtoto sana. Anawashindaje nyie?
Mkuu katuburuza mkuu.
Kwa hiyo mnasema kwamba mmeshindwa?
Ndiyo mkuu.
Hivi huyu kijana anajikuta ni nani yeye ndani ya kijiji hiki? Sasa mimi nitajua cha kufanya. Ondokeni, nendeni mkapumzike. Sasa naona hawa wanaleta uzembe. Sasa ngoja nimuite kijana wangu. Pamoja na udogo wake, najua hii kazi ataihimili.
Heshima yako baba, umeniita.
Safi sana. Sasa sikiliza mtoto wangu. Wewe ni mtoto wangu wa pekee ambaye ninakuamini. Hawa nimewaagiza Waende kwa Kinyonga, ikiwezekana wawamalize pamoja na yule aliyempokea. Wameshindwa. Sasa sitaki maneno mengi, inapaswa uende ukaimalize hiyo kazi wewe, sawa?
Ndio baba, na mimi nataka niwe kama wewe chief.
Unataka uwe kama mimi kiaje?
Yaani ukishamba nije kuwa kama wewe hapo, mchawi mkuu.
Unapenda uchawi uwe kama mimi?
Ndio.
Ndio maana nakukubali na kuamini mtoto wangu. Sasa utakuwa kama mimi, ila umri bado. Zingatia kazi niliyokupa. Nenda kammalize Kinyonga.
Sawa.
Sasa na imani huyu mtoto wangu ana nguvu sana, na imani anaenda kumaliza hili tatizo. Safi sana. Sikule ndani. Inuka, changamka, nenda ndani. Acha kujilegeza legeza, mimi nimeshavurugwa hapo, najilegeza nini? Wewe nenda ndani.
Shtukisha nini? Tumenyala utumwa mchumba tu.
Wewe mtoto mdogo hivi unakuwa mchawi kweli? Baba yako kakupa uchawi wewe?
Mchawi baba yako.
Hebu acha mambo ya uchawi. Mtoto mdogo hivi unakuwaje mchawi?
Mtu mwenyewe mchumba tu wewe.
Acha uchawi, mtoto mdogo hivyo.
Unatumwa kwenye hichi kijiji. Yaani kakutuma wewe mpumbavu ambao hataki maisha yako.
Kwa baba yako hakutuma uje unifanye nini mimi?
Chumba tu wewe. Fani chochote.